Kwa mujibu wa Transfer Market na People AI, wametoa orodha ya wachezaji wa Kitanzania wenye thamani kubwa zaidi sokoni kwa sasa, yani market value. Nitaanza na namba 10, naamini namba 1 itakustua sana ndugu yangu. Tuanze namba 10 hapa, yupo Haji Mnoga anayecheza katika klabu ya Salford City inayoshiriki ligi kuu nchini England. Market value ya huyu jamaa ni shilingi milioni 300 za Kitanzania. Nafasi ya 9 yupo Opa Clement anayekipiga katika klabu ya Henan Football Club iliyopo nchini China. Market value yake ni shilingi milioni 687 za Kitanzania. Namba 8 yupo Charles M'Mombwa, thamani yake sokoni ni shilingi milioni 767 za Kitanzania. Namba 7 ni Kelvin John ambaye anacheza katika klabu ya Aalborg Football Club inayoshiriki ligi kuu Denmark. Thamani yake sokoni ni shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Nafasi ya 6 yuko Simon Happygod Msuva ambaye anacheza katika klabu ya Al Talaba Football Club iliyopo nchini Iraq. Thamani yake sokoni ni shilingi bilioni 1.4. Nafasi ya 5 ni Himid Mao Mkami ambaye anacheza katika klabu ya Tala'ea El Gaish iliyopo nchini Misri. Thamani yake sokoni ni shilingi bilioni 1.6. Nafasi ya 4 yupo Clara Luvanga ambaye anacheza katika klabu ya Al Nassr ya wanawake iliyopo nchini Saudi Arabia. Thamani yake sokoni ni shilingi bilioni 1.8 za Kitanzania. Nafasi ya 3 yuko Novatus Dismas ambaye anacheza katika klabu ya Göztepe iliyopo nchini Uturuki. Thamani yake sokoni ni shilingi bilioni 2.1 za Kitanzania. Nafasi ya pili yuko Mbwana Ali Samatta ambaye anacheza katika klabu ya PAOK. Thamani yake sokoni ni shilingi bilioni 6.4 za Kitanzania. Sasa ni nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza yuko Aisha Masaka. Aisha Masaka ndiye namba 1 akiwa na thamani ya shilingi bilioni 8.4. Aisha anacheza katika klabu ya Brighton and Hove ya wanawake inayoshiriki ligi kuu ya England EPL. Kama nilivyotangulia kusema namba 1 itakushangaza. Haya, wewe ulihisi namba 1 atakuwa nani? Zingatia, hizi ni thamani za wachezaji sokoni, sio mshahara wa mwezi wala wiki. Sijui tunaelewana hapo? Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.